Ibada zile ambazo nimepanga kuzifanya 2026 ni ibada moto, ni ibada moto, ni ibada moto. Zile ibada nimepanga kuzifanya, nimenenewa na Mungu nifanye ibada moto moto, ibada fire fire, ibada moto moto, ibada fire fire. Ibada moto moto ni ibada inaenda kuchoma mazingaumbwe za watu, ni ibada inaenda kuchoma maroho za watu, ni ibada inaenda kuchoma maspirit za watu, ni ibada inaenda kuchoma madhabahu za watu. Yaani kama vile tumevuka mwaka wa 2026, kuna vitu hata we lazima uvuke katika jina la Yesu Kristo. Nataka uvuke kwa hicho kiwango cha umaskini, nataka uvuke kwa kiwango cha madeni madeni, nataka uvuke kwa kiwango cha kulala njaa, nataka uvuke kwa kiwango cha kutokuzaa, nataka uvuke. Na ili uvuke, lazima nichome hayo mashetani, lazima nichome hayo maroho, lazima nichome hizo spirits. Biblia inasema katika kitabu cha Waibrania kwamba Mungu wetu ni moto, na tena ni moto ulao. My brother and my sister, njoo kwa ibada moto, njoo kwa Mungu wetu moto, njoo kwa madhabahu moto, njoo kwa mtumishi moto, njoo kwa injili moto. 2026 nakaribisha watu wa Mombasa wote, nakaribisha watu wa Mombasa, watu wa Jomvu, watu wa Magongo, watu wa Miritini, watu wa Chaani Migadini, watu wa Likoni, Bamburi. Nakaribisha watu wa Spark, nakaribisha watu wa Mazeras, Kilifi, watu wa Kwale. Njooni na mtaona mkono wa Bwana. Na pia vile vile watu kutoka sehemu za mbali, either Nairobi, sehemu za mbali Nairobi, Kakamega, Bungoma, Busia, Kitale, njooni tuabudu pamoja. Watu wa Malindi, niko hapa, nitakunenea unabii 2026, nitakufanyia healing and deliverance 2026. Nitafungua mtoto wako kutoka kwa mashetani, nitafungua mke wako kutoka kwa mateso za magonjwa, nitafungua nyumba yako na mume wako atakuwa sawa katika jina la Yesu. Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Maandiko inasema kwa kitabu cha Waibrania, Mungu wetu ni moto ulao. Niko na ibada moto 2026, niko na ibada moto na inaanza Jumapili hii, inaanza Jumapili hii, ibada moto inaanza Jumapili hii. Nitakufanyia deliverance, nitakufanyia ibada zote ambazo Roho wa Mungu atanenea nifanye, na imani utapona, na imani utafunguliwa, na imani utabarikiwa. Usikae hapo na magonjwa, usikae hapo na mateso, usikae hapo na maroho na mashetani. Unasumbuliwa na ndoto mbaya, njoo nitakuombea. Unasumbuliwa ukinyongwa, unanyongwa na maroho na mashetani na majini. Majini zinakufanya mwanamke, majini zinakufanya mwanaume. Njoo nitakuombea my brother, nitakuombea my sister. Majini natesa nyumba yenu, njoo nitafukuza na nitachoma kwa jina la Yesu. Uchawi unayoangaisha nyumba yenu, watu wanakufa usiku na mchana, huo ni uchawi. Nimepewa uwezo na mamlaka, nitafukuza uchawi yote, nitaharibu kazi ya shetani, nitaharibu kazi ya ibilisi juu ya maisha yako. Nita make sure hauna mtoto umepata mtoto, hauna nyumba uko na nyumba, hauna familia uko na familia, hauna kazi uko na kazi. Kuna watu hapa wananitazama, mwaka umeanza lakini hawana kazi. Mtu wa Mungu, popote ulipo, I promise you, Mungu wa mbinguni atakupea kazi, atakupea kazi. Mungu huyu naye mwabudu atakupea kazi. I promise you, Mungu naye mwabudu atafanya ujenge nyumba, atafanya maisha yako yakuwe sawa. Mtu wa Mungu, Mungu naye mwabudu atafanya upendeze usiku na upendeze mchana. Pombe inayokusumbua, pombe inayosumbua mume wako, pombe inayosumbua mke wako itaisha yenyewe katika jina la Yesu. Njoo nikufanyie ibada, njoo nikufanyie ibada. Anayetaka kunyang'anya nyinyi shamba, hilo shamba si lao, hilo shamba ni lako, hilo shamba ni lenu. Njoo nitakuombea. Maandiko inasema Kilicholiwa na nzige na madumadu na parare, hii parare na madumadu vitatema. Shamba lako litatemwa, ploti yako itatemwa, maisha yako yatatemwa na huyo adui na huyo mchawi na huyo mganga na hao watu wa roho mbaya. Njoo mtu wa Mungu, tushikane mikono mimi na wewe, nitakufanyia ibada ya Mungu kama vile ambavyo amenipea hiyo ibada kwa mwaka wa 2026. Follow me my brother, follow me my sister, na utaona mkono wa Bwana. Sijui naongea na wewe ukiwa wapi na ni kitu gani kinakutesa. I know huenda unanisikiza na biashara yako inashuka, huenda unanisikiza na ulikuwa na nyota na nyota ikaibwa, maisha yako imekuwa na ya kung'ana saa hii. Mtu wa Mungu, follow me now. Namba zangu za WhatsApp ndio hizo hapo kwa screen, ndio hizo hapo kwa screen, namba zangu za WhatsApp. Tumia hizi namba kwa ajili ya kunitext, tumia hizi namba kwa ajili ya kunipigia simu, uniambie, "Man of God, niko mahali fulani, umesema hii kazi unaweza kuifanya nikakuwa sawa. Kuna kazi naweza fanya kwako ukakuwa sawa mama, kuna kazi naweza ifanya ukakuwa sawa my brother, kuna kazi naweza ifanya ukakuwa sawa mzee." Njoo utaona mkono wa Bwana. Njoo watoto wako ambao ulisomesha na hawana kazi, Mungu atawafungua. Mungu ataregesha kazi kwa mikono ya watoto wako. Mungu ataregesha kazi kwa mikono ya mume wako. Mungu ataregesha kazi kwa mikono ya mke wako. Hakuna asiloliweza mwana wa Adamu. Njoo my brother, njoo my sister, niko hapa ili Mungu anitumie nikufungue. Niko na ibada moto, niko na ibada moto. Mungu wetu ni moto. Waibrania inasema Mungu wetu ni moto, na tena ni moto ulao. Ukisoma Biblia kitabu cha Waibrania. Mtu wa Mungu, nimekuandalia ibada. Kumbuka vile vile nitakupatia tools zangu za maombi hapa madhabahuni. Nina tools zangu za maombi, nitakudirect, nitakuelekeza, nitakupea mwongozo, nikwambie fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Utaona mabadiliko katika maisha yako. Umevuka mwaka naona mabadiliko. Amini Mungu atakutendea, amini Mungu atakupigania, amini Mungu atakuonekania. When we believe in God, my brother and my sister, utaona utofauti. Naomba mwaka wa 2026 uone utofauti katika nyumba yenu, uone utofauti katika maisha yako. Roho zote za makaburi na majeneza sisiwe upande wako. Mungu akupiganie na Mungu akulinde, akuondolee ajali ambayo imepangika 2026 kuandama wewe, ajali ambayo imepangika 2026 kuandama wewe, naiondoa na kuondolea mikosi ya ajali, na kuondolea visirani, na kuondolea matatizo, na kuondolea mahangaiko katika jina la Yesu Kristo. Pona hapo ulipo, funguliwa hapo ulipo, takasika hapo ulipo. Mungu akubariki, Mungu akuponye, Mungu akutetee, Mungu akuheshimishe. Katikati ya wasichana wenu wewe heshimika, katikati ya mabrothers wenu wewe heshimika. Kwa hilo boma ninakuinua katika jina la Yesu. Ninainua elimu yako, ninainua mawazo yako, ninainua education yako, uwe juu ya wao waliokucheka, waliokudharau, waliokupiga vita. Mungu akawaangushe. Maandiko yanasema atawaangusha walioteta na wewe, atawapiga wanaoteta na wewe. Kitabu cha Zaburi kinasema atateta na wao wanaoteta na maisha yako. Mungu atateta na wao na atawapiga kama vile alivyopiga kundi la Farao, jeshi la Farao lilipigwa. My brother and my sister, unaamini Mungu, njoo tu niombe na wewe. Chukua namba hiyo, ni yangu ya WhatsApp, ama upige hiyo simu, nitashika mimi mwenyewe, nitakudirect, nitakuombea, nitakufungua, basi nitakunenea unabii wako na utaona mkono wa Bwana. Mwaka huu usikose kufungua biashara, mwaka huu usikose kupata kazi, mwaka huu usikose kuzaa wala kuoleka wala kuoa, mwaka huu usikose kujenga nyumba. Naambia wewe tu, mwaka huu usikose kushinda hiyo kesi ambayo wameweka kwa maisha yako.